Kinachoniumiza ni Yanga kuifunga Mbeya City magoli ya kudhalilisha. Alafu kitu ambacho kimesababisha magoli yao kudhalilisha kufungwa Mbeya City yametokana na viongozi wa Mbeya City. Inawezekana uko Mbeya na ujui kinachoendelea pale Mbeya. Mbeya City ambayo naifahamu mimi haiwezi kufungwa goli 6. Mbeya City kufungwa na Yanga ilikuwa halali, lakini sio kufungwa goli 6. Yaani uwezekano wa Mbeya City kufungwa na Yanga, hata wachezaji wenyewe kuingia uwanjani kwa najua tukakaze, si ndio? Kwa sababu Yanga ni quality kubwa, ina wachezaji exposure, vitu vingi sana. Lakini kufungwa goli 6, nyuma yake kuna vitu vingi sana kwa Mbeya City ambavyo vinatokana na uongozi. Na hizi visio vitu vya kuficha pale Mbeya City. Timu yako ina beki anaitwa Ibrahim Ame. Umtumii. Ibrahim Ame sio kwamba nimejeruhi. Timu yako ina Hassan Dilunga, umtumii. Timu yako ina Maji Mengi, umtumii. Timu yako ina Yaya Mbegu, umtumii. Hii ni quality ya timu kubwa kabisa. Hapa kuna Yanga, kuna Simba, wote wako hapa. Kiongozi ambaye aliipandisha Mbeya City, CEO ambaye aliipandisha Mbeya City hayupo, najua kahamishwa, hayupo kikazi, wameingia wengine. Lakini hao kuna vitu ambavyo wanaviingiza kwenye timu ambavyo hawezi kuisaidia timu. Nikutajie shida ya kwanza mpaka dakika hii, uongozi wa Mbeya City, shida ambayo inaanzia iko sehemu gani? Kwanza, angalia wachezaji wote wenye ubora hawapewi nafasi. Mtamlaumu Meki, lakini shida sio Meki, shida ni uongozi. Hakuna kipindi ambacho nimejisikia vibaya sana, kipindi ambacho nafuatilia soka kama kipindi hiki ambacho Mbeya City inadhalilishwa na wananchi Yanga kwenye dimba la KMC Complex pale Mwenge. Nimejisikia vibaya sana, nimejisikia vibaya sio kidogo, nimejisikia vibaya sana. Uzalishaji ambao ambao Yanga ameufanya kwa Mbeya City ni uzalishaji ambao yani hakuna mwana Mbeya yoyote anaweza kafurahia. Hakuna mwana Mbeya yoyote ambaye anaweza akasema hii ni sawa. Ule sio uzalishaji ambao unataka kukubalika. Kwa upande wa Yanga wamefanya uzalishaji, wameidhalilisha Mbeya na Mbeya City yenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye anaenda kusimama na kulaumu Yanga uzalishaji ambao wameufanya. La sivyo tujilaumu wenyewe wana Mbeya na tuilaumu Mbeya City, hasa viongozi wa Mbeya City. Yanga wamecheza mchezo wao kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Nani ambaye hajui kwamba Yanga ni timu bora? Nani ambaye alikuwa anategemea pengine Mbeya City anaweza kaifunga Yanga? Nani ambaye alikuwa hajui kwamba Yanga itaenda kushinda? Kila mmoja alikuwa anafahamu kwamba huenda Yanga inaenda kashinda, na ushindi wa Mbeya City ilikuwa ni sare. Lakini uzalishaji ambao umefanya wa kutufunga, ya kuifunga Mbeya City goli 6, hapana, hiyo wala haikubaliki. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Hata kama Yanga angeshinda ingekuwa 2-0 ningeelewa, 3-0 ningeelewa, 1-0 ningeelewa, 4 inaweza kafunga. Lakini ukiangalia shida ya Mbeya City kwa sasa ni kitu gani? Ni kweli Yanga ni timu bora, hiyo halipingiki. Ni timu ambayo ina nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, haipingiki. Ni timu ambayo ina wachezaji quality kabisa, umeelewa, ambao hakuna mtu yoyote anaweza kapinga uwezo wa Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja, hata timu nzima. Hakuna timu yoyote ambayo iko kwenye ligi kwenda kukutana na Yanga kufungwa, hakuna kinakuwa kitu cha ajabu, umeelewa? Lakini kwa timu ambayo inaitwa Mbeya City kufungwa goli nyingi na Yanga ni kitu ambacho mimi sijakubaliana nacho. Ni kitu ambacho mimi nasema sio kariba ya Mbeya City, sio kariba ya timu ambayo inatoka Mbeya ikafungwa hizo goli. Tutawapongeza Yanga Wametudhalilisha ndiyo, lakini tuweze kuwapongeza Yanga kwa ubora na kutumia nafasi na kufunga. Lakini kuna shida kubwa ndani ya Mbeya City. Haisingekuwa, yani Mbeya City ambayo naifahamu mimi haiwezi kufungwa goli 6. Kati kati ya hiki kinachofanyika kuna shida kubwa sana. Inawezekana mwana Mbeya wewe hujafahamu kitu ambacho mimi kimeniumiza sana, sio kwa Yanga kuifunga Mbeya City. Kinachoniumiza ni Yanga kuifunga Mbeya City magoli ya kudhalilisha. Alafu kitu ambacho kimesababisha magoli yao kudhalilisha kufungwa Mbeya City yametokana na viongozi wa Mbeya City. Inawezekana uko Mbeya na ujui kinachoendelea pale Mbeya. Mbeya City ndo timu yangu ya nyumbani. Si umeelewa? Timu ambayo yani ukidhalilisha Mbeya City umedhalilisha mimi au umedhalilisha mtu wa Mbeya yoyote yule. Yani iwe ni mkazi wa Mbeya, iwe ni mhamiaji wa Mbeya, maadamu yuko Mbeya, Mbeya City kifungwa manake umedhalilisha Mbeya. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wao wamefanya shughuli zao, hakuna mtu ambaye analaumu chochote. Hakuna goli la maumivu pale zaidi ya goli la Pacome ambalo Pacome kafunga, lakini huku Eliud Ambokile alikuwa amefanyiwa madhambi na Ibrahim Bacca. Mwamuzi akapeta akawacha Yanga akafunga goli. Hiyo mimi sijakubana nao peke yake, lakini magoli yote hayo yote yalikuwa sahihi kabisa. Sasa inawezekana ukaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha Mbeya City kufungwa? Kwa nini nimewataja viongozi hapa? Viongozi ambao wanaiongoza Mbeya City sasa hivi wana shida. Hawezi kunielewa hata nikisema na shida gani, huwezi kunielewa. Kiongozi ambaye aliipandisha Mbeya City, CEO ambaye aliipandisha Mbeya City hayupo, najua kahamishwa, hayupo kikazi, wameingia wengine, lakini hao kuna vitu ambavyo wanaviingiza kwenye timu ambavyo hawezi kuisaidia timu. Nikutajie shida ya kwanza mpaka dakika hii, uongozi wa Mbeya City, shida ambayo inaanzia iko sehemu gani? Kwanza, angalia wachezaji wote wenye ubora hawapewi nafasi. Mtamlaumu Meki, lakini shida sio Meki, shida ni uongozi. Meki anaweza kalaumiwa tu kuto kumtumia Abdalla Kulandana tu peke yake, kamuingiza dakika za mwishoni. Quality ya Abdalla Kulandana huwezi kumweka nje, huwezi kuto kumtumia katika michezo mbalimbali, na huku unataka kwenda kubakia kwenye ligi. Labda aseme kuna shida nyingine. Abdalla Kulandana ambaye yeye kwanza alikuwa anahitajika na Simba, vilabu vikubwa, lakini tumeona hata uwezo wake wa kucheza unamwacha nje. Unasubiria nini? Lakini hiyo ya Abdalla Kulandana hiyo ndio inamuhusu kocha peke yake na baadhi ya wachezaji, yeye ndo anajua jinsi ya kuwatumia. Lakini hebu niambie, timu yako ina beki sawa, timu yako ina beki anaitwa Ibrahim Ame, umtumii Ibrahim Ame, sio kwamba nimejeruhi. Timu yako ina Hassan Dilunga, humtumii. Timu yako ina Maji Mengi, umtumii. Timu yako ina Yaya Mbegu, humtumii. Hii ni quality ya timu kubwa kabisa. Hapa kuna Yanga, kuna Simba, wote wako hapa. Uzoefu wa hizo timu wako hapa. Simaanishi kwamba wangekuwepo hawa pengine tusingefungwa na Yanga. Hao ambao nawazungumza hao, kwanza wakati wanasafiri kwenda kucheza na KMC pale Babati, waliwaacha wachezaji wote. Sasa shida niambie ni nini? Shida ya viongozi, si wanaishi dunia ipi wa Mbeya City? Kisa hao wachezaji walifunga Ramadhani, Kisa hao wachezaji walifunga nini Ramadhani, wanasema hawawezi kuwa fiti eti kwa sababu walifunga Ramadhani. Waliwaambia wasifunge, wakaendelea kufunga. Hivi wachezaji wangapi ambao wanafunga Ramadhani wanafanya vizuri? Kina Sadio Mane sijui kina nani wale, kina Mo Salah wanafunga Ramadhani na anacheza vizuri. Kina Ntibazonkiza alikuwa anafunga hapa anacheza vizuri, wengi, sio hao tu, kina Ziki. Lakini wachezaji Ibrahim Ame, Maji Mengi, Asad Dilunga, Yaya Mbegu, quality kabisa ya wachezaji ambao nilikuwa naona kabisa waweza kuisaidia Mbeya City, hawako na timu mpaka dakika hii. Kuna mmoja nimemwacha hapa, atakuwa ni nani, mchezaji gani sijui. Kuna wachezaji takribani watano ambao hawako kwenye timu, alafu utegemee hiyo timu ibakie kwenye ligi. Mbeya City itashuka daraja kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya mambo yaliyoko chini ya uongozi wa Mbeya City, viongozi wa Mbeya City. Huwezi kuwaacha wachezaji kama hao. Unategemea, angalia ile mechi dhidi ya Mbeya City, Mbeya City na KMC wameshinda. Lakini kwa mbinde sana, kwa sababu eneo la ulinzi pia ilikuwa na mapungufu. Unapoacha wachezaji ambao kwa uchache anaweza kukuongezea kitu kikomavu tu, manake wewe unataka kujifelisha. Unakutana na Singida, umepigwa kwenye FA goli 4, si ndio? Kwenye ligi pia unakutana na dhahama hiyo hiyo. Wachezaji wale ambao wanaweza kukusaidia hata wachezaji wengine wakaongeza nguvu, unawacha pembeni. Mbeya City, Mbeya City, Mbeya City. Wakazi wa Mbeya, mimi niwaambie, inawezekana mko Mbeya na hizi taarifa mzijui. Wale wachezaji ambao wako ndani ya Mbeya City hawako na timu, ni kwa sababu ya viongozi na kwa sababu tu walifunga. Sasa nenda pale Simba, Yanga, ulizia wachezaji wangapi walikuwa wamefunga na bado walikuwa wanacheza. Lakini hata kama wangezuiliwa kipindi kile ambacho cha mfungo sawa, lakini bado mfungo yani ibada zimeshaisha. Kwa nini wachezi? Ni kama kuwakomoa wachezaji. Kwa hiyo ninachozungumza hiki kitu ambacho Yanga ametudhalilisha watu wa Mbeya kwa kutufunga goli 6. Mbeya sio sehemu ambapo unaweza ukaidhalilisha kirahisi. Si umeelewa? Mbeya ndo sehemu ambako kila msimu utakutana na timu 3-2, 3-2 Mbeya. Ukiacha Dar es Salaam inafuata ni Mbeya. Ni kama taifa la mpira tu la Mbeya. Sasa anatokea mtu sijui ambaye anaongoza Mbeya kama na mapenzi kweli ya Mbeya au yupo kwa sababu tu ni kiongozi kwenye uongozi wa Mbeya. Kwa sababu ungekuwa na maumivu ya timu ambayo ilikuwa imeshuka daraja, imepanda, sawa, ipo ligi kuu, kuna wachezaji wameongezwa kwa ajili ya kuboresha kikosi, kwa nini hawatumiki? Abdalla Kulandana anaonekana kwenye mechi dhidi ya Yanga dakika za mwishoni. Quality ya Abdalla Kulandana ni mchezaji bora kabisa. Kwa inawezekana pia tukasema ni mwalimu alikuwa mtumii, huenda pia kukawa na shida kwenye uongozi kuhusiana na Abdalla Kulandana. Sisemi wengine hawastahili kucheza, lakini kama kuna shida kama hizo, inawezekana timu ikashuka daraja ikaenda championship kwa sababu ya viongozi wa Mbeya City. Haiwezekani. Mchezaji quality kabisa ya Ibrahim Ame ambaye kama angekuwa eneo la ulinzi huenda kukuwa na discipline ya uchezaji, lakini angalia, hakuna hata mlinzi kiongozi kwenye eneo la ulinzi. Eneo la ushambuliaji angekuwepo labda hata Dilunga Angeongeza kitu fulani ambacho kutokana na ukomavu wake angefanya. Yaya Mbegu upande wa kushoto huenda angesaidia sana. Maji Mengi tunajua naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kunyumbulika, waweza angesaidia. Lakini ninachokiona ni upande wa uongozi tu, kinachofanyika sasa hivi ni kwenda kuishusha timu ligi. Wala mimi sikufikiria kama Mbeya City ingeenda kushinda mbele ya Yanga. Labda bahati ingetokea ni sare, hata wachezaji wote wangekuwepo. Lakini kwa nini michezo mingine iliyopita hiyo, kwa nini wachezaji hawapo pamoja na timu? Hassan Dilunga, Ame, Maji Mengi, Yaya Mbegu, wote hawako na timu. Shida ni nini? Hawa si mliongeza dirisha dogo hawa? Kiongozi wa Mbeya City, kiongozi ambao unaiongoza Mbeya City, yaani kiongozi kama ni CEO, kama mwenyekiti wa Mbeya City, hiyo Mbeya City ni ya wana Mbeya. Kwa hiyo usiingize chuki zako ukaishusha timu kwa sababu wewe unataka kumkomoa mchezaji fulani au wachezaji fulani wasicheze. Na nasikia kuna maagizo ambayo mlimpa Mecky Maxime ili asiwatumia wachezaji. Listi inatoka ya kwenda Babati au wachezaji hawamo. Maana yake sasa hivi itabidi wakae wawe nyumbani kwao, mapumziko ya nyumbani kwao. Mtaishusha timu ligi kuu, kwanza kuhaa tena kuipandisha ligi. Uongozi wa Mbeya City mjitafakari. Hiki kitu ambacho nakizungumza kinatoka umo umo ndani ya uongozi, hamko sawa. Kuna watu ambao wanainyonya damu timu. Uongozi wa Mbeya City, kuna viongozi umo umo ndani wanainyonya damu timu, na ndio maana itashuka daraja. Yaani wana Mbeya, wapigieni kelele hawa viongozi. Kitu ambacho kinaenda kufanyika sio sawa. Kuna watu wamepandisha timu kwa jasho nyingi na damu kumwagika, lakini kuna watu wameingia hapo wanataka kuinyonya timu damu, wanataka kupambana na mazingira ya wachezaji wenyewe. Kwa hiyo mi binafsi nimeona nizungumze hiki kitu kwa ajili ya kuisaidia Mbeya City. Sawa? Kwa ajili ya kuisaidia Mbeya City. Mbeya City haitaki kushuka daraja msimu huu. Mbeya City haitaki kushuka daraja msimu huu. Warudisheni wachezaji wote waende wakapambanie, kama ni posho zao wapewe, vinavyostahili kwao vyote wapewe. Michezo mingine inakuja huko. Ukipoteza kwenye timu za kawaida, maana yake ndo unashuka daraja. Sitegemei kuona Mbeya City nashuka tena daraja jamani. Watu wa Mbeya, kama mmefurahia kushuka daraja, shangilie, muwe mnashangilia timu zingine. Lakini kama hamtaki Mbeya City shuke daraja, tuungane kuambia viongozi hao. Ipambanieni timu. Pesa ambayo inaongoza Mbeya City ni ya wana Mbeya. Kwa hiyo isitumike hela kwa sababu ya kiongozi mmoja hamtaki mchezaji fulani ambaye akaisaidia timu ibakie kwenye ligi. Tufurahie. Mimi nasema Mbeya City kufungwa na Yanga ilikuwa halali, lakini sio kufungwa goli 6. Yaani uwezekano wa Mbeya City kufungwa na Yanga, hata wachezaji wenyewe kuingia uwanjani kwa najua tukakaze, si ndio? Kwa sababu Yanga ni quality kubwa, ina wachezaji, exposure, vitu vingi sana. Lakini kufungwa goli 6, nyuma yake kuna vitu vingi sana kwa Mbeya City ambavyo vinatokana na uongozi. Na hizi sio vitu vya kuficha pale Mbeya City. Mjitafakari. Kuna gepu kubwa sana hapa. Mtamlaumu Mecky Maxime bure, lakini uongozi ndani hakuko sawa. Hakuko sawa. Rudini mezani muangalie shida iko wapi. Mbeya City sishuke daraja. Viongozi wa Mbeya, viongozi wa Mbeya City, Mbeya City isishuke daraja kwa sababu nyie wenyewe ndani yenu mnataka kutengeza uzembe, timu ishuke daraja. Hiyo haikubaliki, na wanambeya hatutakubali, hasa sisi ambao ni mashabiki kindakindaki wa Mbeya City tunajua yale humo ndani. Mimi naitwa Lugano Israel. Sijafurahishwa na kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya Mbeya City, na nawaambia viongozi, kaeni wenyewe mfikirie mmekosea wapi na nini mnachokosea. Warudisheni wachezaji ambao wanaweza kusaidia Mbeya City, na kila mchezaji ambaye anaweza kusaidia Mbeya City mpeni haki yake bila manunguniko. Watu wapambanie timu, timu ibaki ligi kuu. Baada ya kusema hayo, mimi niwaambie tu wana Mbeya, hii sio jambo la kufumbia macho, ni jambo la kuambia viongozi, hatutaki Mbeya City ishuke kwa sababu ya uzembe wa kiongozi mmoja tu kupambana na wachezaji.